Zinaanza kuja, ikianza kuja zinashika kamba tena. Huyu mtu kama alikuwa anakaa nafuu, ataanza kushambuliwa, watoto wake wataanza kushambuliwa. Wakianza kushambuliwa, anaanza mara anaona umaskini, mara anaona mambo yaendi, mara jitahidi, mara magonjwa, mara jitahidi, mara mauti, mara sijui vifo vya mapema, mara sijui inakuwa ni kwa sababu huyu mtu hakujua namna ya kumleta Yesu akae kwenye maisha yao, akiwanyang'anya hii kamba, Yesu akae hapa aweke ulinzi, ili huyu mizimu yake ikija inamkuta Yesu tayari, haiwezi kuwagusa hawa. Hawa wanakuwa salama, wanaishi, wanafanikiwa, wanaenda shule, wanatajirika, wanafanikiwa kwa sababu Yesu amekuwa katikati yao. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi wakati tunaenda kwa Yesu, baadhi ya vitu vikakatika, baadhi ya cheni zikakatika. Kwa mfano, ya kwanza ndiyo ikata ni ya kutokwenda shule, nikakata kamba ya kutoishia pale, nikakata kamba ya kutokuwa na elimu, nikakata kamba ya kuto kusoma, nikakata kamba ya kubaki kawaida kama ndugu zangu. Nikasema kati ya 12 wote mimi lazima nichomoke. Nikachomoka kwa sababu Yesu aliingia ndani yangu mapema. Nilipochomoka nikashinda. Ndio maana ndugu zangu wote wako la saba, wengine hawakwenda shule, 12 wote, 11 wote. Wakati wa mwisho wa kike aenda shule, si alimaliza form 4 hata sikumbuki. Akatoka na zero minus. Alipotoka na zero minus, akaona hana kingine cha kufanya, kaenda kuolewa akiwa bado mdogo. Sasa hivi si ana watoto wawili, si watatu, mdogo kabisa, mdogo wa mwisho. Kwa hiyo akawa ina maana kwamba huyo angalau alijitahidi akaenda form 1, form 2, form 3, angalau hata ile good morning na nini akaijua. Wengine wakaishia fresh ya saba na wengine hawakwenda kabisa. Mimi nikasema hiyo kamba naikata, nikakata ile kamba ya kutokwenda shule. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilikutana na vikwazo hujawahi ona. Ndio maana siku moja niliwaambia nimerudia la saba mara nne. Four times. Zile roho zinasema huwezi kwenda, mimi nasema naenda. Kila mwaka nikifanya mtihani la saba nashindwa. Hiyo sawa, shule hazipo nyingi, lakini sasa kwa ajili ya jana nakuta darasa zima natoka mmoja au wawili, yaani darasa zima wote mnarudi nyumbani. Sasa kwenye hiyo hali shetani anatumia mazingira hayo ili nifeli. Kwa kila nikifanya mtihani la saba nashindwa, mwaka mwingine narudi naanza la saba. Mimi na majina kama manne tofauti niliyobatizwa shuleni. Hata Ameni nilibatizwa sio la kwangu la kuzaliwa. Nikupe siri sasa. Amen. Beni Josias sio jina lako la kuzaliwa. Hilo nilibatizwa na mwalimu mkuu, mpaka leo yupo, ni afisa elimu nanili, afisa elimu kata, yule mwalimu wangu mkuu aliye na kipindi hicho, wakati chote narudia ile miaka yote mile ndiye alikuwa mwalimu mkuu, ndiye kanibatiza majina hayo. Niliwahi kuitwa Respicius, niliwahi kuitwa Stanley, niliwahi kuitwa nani. Amen. Watu wana historia ambazo hujawahi ona walizopitia. Nini kilikuwa kinatengenezwa? Zile roho za kutotoboa kielimu, zile roho za kutotoboa kielimu, zile roho za kutotoboa kitaaluma zikanibana. Nikasema hata kama zinanibana naenda kila mwaka, naenda kila mwaka, naenda kila tulipoanza, tulipopasua ikabidi tuanze kupunguza.
Sasa nafanyaje? Nitasomaje bila cheti cha kuzaliwa? Ikabidi nikitengeneze mwenyewe. Ndio maana nikiangalia kimetengenezwa 2011, cheti cha kuzaliwa ninachotumia mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa hiyo tukachelewa kwenda shule, kwanza nilichelewa kwenda shule, alafu nikapiga matime hapo la saba 4 years. Zile roho zinasema hakuna kutoka. Asante Mungu awabariki nene. Msichoke kusimama, maana mnaweza mkaanguka. Haleluya. Kwa hiyo zile roho zinakuwa zinazuia, hauwezi kwenda. Unaweka bidii, unajitahidi, unapambana, unasema lazima nitoboe, lazima niende, lazima nifanikiwe, lazima niwe tajiri, lazima nipenye. Zile roho zinasema hakuna kupenya hapa, haupiti, ni mpaka zile roho zivunje. Ukizivunja ndio unapenya, ukizivunja ndio unatoboa. Mpaka leo bado nina huduma, lakini bado zile roho zinafanyaje? Zinafuatilia. Ni lazima ujue namna ya kutenda. Haleluya, haleluya. Ndio maana nakwambia, wakati naongea haya, piga taswira kwenye ukoo wenu, kwenye familia yenu, maisha wanayoishi baba zako, baba wadogo, shangazi zako, babu yako, si nani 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 nani, shangazi nani nani, fuatilia wote vile vizazi mpaka nyuma. Ukiona yani utashangaa, utaona, kuna dalili zinakuja, kuna dalili kama za shangazi, kuna dalili kama za bibi mzaa baba, kuna dalili kama za bibi mzaa mama, zinaanza kunifuatilia. Ukijua hayo, unaingia kwenye vita vya kiroho. Cha kwanza unaomba toba, Mungu achilie msamaha kwa ajili ya maisha yako, usiwe sehemu ya wale watu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 20. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanao. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Kwa hiyo wewe ukishajua hayo, unaingia kwenye ulimwengu wa roho, unaingia kwenye maombi, unasema Mungu, ninaomba toba katika dhambi walizofanya. Babu yangu aliua watu, babu yangu alikuwa na hasira, babu yangu alifanya uchawi, babu yangu alikuwa tasa, babu yangu alikuwa hakusoma, babu yangu hakwenda shule. Leo ninaomba toba kwa mabaya yote yaliyofanyika kwenye familia yetu, na mimi nilipozaliwa nikakuta hayo yameshakuwa tayari. Leo ninaomba toba, naomba msamaha, unisamehe, unisamehe mabaya yote ya familia yetu. Mungu, kwa nini naomba toba? Mungu aachilie msamaha. Wewe kama wewe huwezi kuvunja hizo nguvu, ni mpaka nguvu za Mungu ziingilie kati, hiyo minyororo ivunjike, alafu upenye. Kwa namba moja unaomba toba. Kwa hiyo ukishaomba toba, Yesu anakuja anaingilia kati, anaanza kukata ile kamba. Ukikata ile kamba, unaanza kufanikiwa, unafanya biashara, unakwenda, unafanya hiki, unakuwa mtawala, unakuwa kiongozi, unafanya hivi, unakuwa na upendo, unafanya vile, unapata promotion, mambo yanakuwa mazuri kwa sababu umevunja ule mpaka. Kwa hiyo mtu ambaye roho za familia na roho za Mizimu zinamfuatilia. Mwingine anaweza kuwa na bidii ya kutafuta. Kwa bidii aliyo nayo alitakiwa awe milionea. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa ni mkulima, kwa bidii aliyo nayo ya kulima akalima, mfano labda akalima mahindi akavuna gunia, tuseme gunia 100, akalima mpunga labda akavuna gunia 150. This person must be millionaire. Kwenye bidii aliyonayo anatakiwa awe milionea. Akitoka pale anawekeza, akitoka pale anainvest hapa, amevuna mpunga anainvest hapa, amevuna mpunga mahindi anainvest hapa. Sasa mtu anayefuatiliwa na hizo, hata akipata hivyo vyote vinaisha na hajui vimeenda wapi. Anaweza pata fedha. Sasa kuna watu wengine unalaumu mzee wa watu, kafanya kazi, labda alikuwa anafanya kazi ya serikali, kafanya kazi na akastaafu, lakini toka alipostaafu hakuna cha maana alichofanya. Nini kimetokea? Zile roho zinaenda zinashambulia, nasema huyu hawezi miliki. Kuna wakati ambao huwezi kumiliki kwa sababu zile roho hazitaki umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka ujue siri ya kuvunja hizi madhabahu. Ukijua siri ya kuvunja hizo madhabahu, utapenya na utatoka pale, utafanikiwa. Leo Yesu akupe maarifa kwa jina la Yesu, akupe maarifa leo. Ukitoka hapa ujue cha kutenda. Biblia inasema mwana hatauchukua uovu wa baba yake, na wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Sasa kuna watu wengine akisoma mstari ana relax, anasema haleluya, maana amesema mwana hatauchukua uovu wa baba yake, na ana relax hata aombi. Anaolewa hawezi kuzaa, anaolewa hawezi kaa kwenye ndoa, anaolewa labda kwa nini? Anasema tukiwa katika Kristo yote yamekuwa mapya. Achana na hayo, lazima ushindane, utengue zile roho, utoe sacrifice, uombe, utafute Mungu kwa bidii zote, utavunja hiyo minyororo na utapenya, na kuanzia hapo vizazi vyako vitakuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu mwingine anasema bwana sisi. Sasa kuna makanisa ambayo tuseme labda vita vya kiroho sio original yao, yaani vita vya kiroho sio original yao, ila wanajua ni kuabudu na kuomba basi. Anaabudu anaomba na hana ndoa, anaabudu anaomba na hana nani, hana hela, anaabudu anaomba kila kinachofanya kinakufa, anaabudu anaenda kanisani na anatoa sadaka, kila kitu kinaharibika. Shida sio uchawi wala sio kuomba wala ni roho za familia hazitaki uchomoke. Ndio maana mlango ukifunguka zinawahi kuzuia ule mlango. Tunaona huyu ni kama vile anataka kuchomoka katikati ya ndugu zake, zile roho zinakuja. Unaweza kuwa unafanya kazi mahali, unapambana unapambana, alafu Mungu anakuinua, Mungu anakupa nafasi. Ile nafasi laini inapigwa nini, urudi fresh kijijini, fresh nyumbani. Ehe, haleluya! Hizi roho zimewatesa watu na wameokoka na ni Wapentekoste na wajui cha kufanya. Leo mwanadamu uliyeko hapa, Mungu akupe roho hizi roho zishinde kwa jina la Yesu.
Mstari wa kwanza na wa pili. Niseme na watatu. Neno la Bwana likamjia tena kusema, likanijia tena kusema, je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Nirudie. Je, maana yake ni nini hata mkatumia mithali hii katika Israeli mkisema, baba wamekula zabibu mbichi, nao watoto wakatiwa ganzi la meno? Nani aliwahi kula kitu mseme hii huku sio zabibu na ni huku hatuli zabibu? Nitumie mfano unaoeleweka. Nani aliwahi kula embe dodo bichi na meno ya kananili yakawa kama vile yameparalyze? Ukila embe dodo bichi ukala labda nusu ukaimaliza au embe lote likaisha, meno ukipewa kula nyama hutakula. Amen. Ile ganzi ya lile embe inaenda kushikilia, yani meno yanapigwa, yanapata ganzi. Sasa huyu ametoa mfano, zabibu ikiwa mbichi, ukiitafuna ikiwa mbichi, ina uchachu na ina hiyo nini, ule uchachu wake ule unasababisha mpaka ganzi ya meno kama vile embe lilivyo. Sasa ametumia zao ambalo wewe sio mzoefu, angekuwa labda mtu wa Dodoma angeelewa, lakini sisi ile ganzi inayotokana hiyo unaweza ukaihamishia kwenye embe. Kwa hiyo embe ukilila ikiwa na ule uchachu, hasa embe dodo bichi, meno yanapata ganzi. Sasa nasema baba amekula embe bichi au zabibu mbichi, watoto ndio wakapata ganzi. Nini maana yake? Baba kafanya yale anayoyafanya yeye anavyojua, watoto ndio wanasota, watoto ndio wanaumia, watoto ndio wanaanguka wakienda shule hawaelewi, watoto ndio wakianza maisha hayaendi, watoto ndio wakienda kuolewa hawazai, watoto ndio wakienda kuolewa hawakai kwenye ndoa, watoto ndio wakifanya biashara zinakufa, watoto ndio hawezi wakafanya chochote wakafanikiwa. Mzazi alikula embe bichi, wewe mtoto ndio unapata ganzi. Haleluya, haleluya! Leo sio roho iachie maisha yako kwa jina la Yesu. Kwa hiyo nimesema namna ya kuvunja, moja ni toba. Toba inaleta, inavunja ile connection. Toba inaondoa ile connection, kama nilivyosema, inakata ile kamba, alafu Yesu anakuja anaingia pale, anatengeneza mambo yanakaa vizuri. Lakini cha pili, ili kuvunja hizi roho, kuvunja hii mizimu, jitenganishe kwa maneno na kwa matendo. Usizikumbatie hizi roho, zikatae. Ndio maana nimesema unaweza kusema katika jina la Yesu navunja, nakataa, najitenganisha, mimi sio ndugu yenu, hamna mtanifuata. Wewe ulikufa katika uovu wako, ulikuwa mchawi, ishia huko huko na uchawi wako, ulikuwa mzinzi, ishia huko huko, ulikuwa unatamikia, ishia huko huko na matambiko yako. Mimi kuanzia Unamkaribisha Yesu, anakuja anaingia ndani yako. Utakapoanza kujisahau, zile roho zinaanza kusema hana ulinzi sasa hivi, yule Yesu kashamwacha, zinaanza kunyemelea. Sasa inategemea zitashikilia eneo gani, lakini kuna baadhi ya maeneo utaanza kuexperience matatizo, utaanza kuexperience ugumu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa nimesema jambo la pili, jitenganishe. Jambo la tatu, hama total. Usije ukasema nimeokoka, alafu wakati huo unaenda na unakuwa ni mshirika wa madhabahu za shetani. Unasema nimeokoka, wewe ndiye wa kwanza wa kushiriki ibada za mila. Ibada za mila ni ibada ambazo zina muunganiko wa kishetani. Ukiokoka na unaenda kwenye ibada za mila, zile roho za kwenu na mizimu ya kwenu hazitakuacha, zitakufuatilia. Hiyo namba tatu. Namba nne, jitoe sadaka kwa Mungu. Jitoe kwa Mungu. Sasa kuna wale ambao ndio maana wanasema kwamba watu wakiolewa, yaani ukiwa kwenye ndoa mna matatizo ya kufa, yaani matatizo ni mengi kwenye hiyo ndoa yenu, unayachukua ya kwako yote, kama nilivyosema mimi ya ukoo wetu, yanakuja kwenye familia yako. Unayachukua ya kwao na mke wako, na yeye mazagazaga ya kwao, na yenyewe yanakuja kwenu. Yaani hiyo familia ina mazagazaga kibao. Msipotengua hayo na kuomba kwa maarifa, hiyo familia mtajikuta mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi. Mungu leo akupe maarifa kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa unaweza ukajitahidi ukatengua, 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 ukapata kanafuu. Lakini mkumbuke, mkiwa mke na mume, mmekuwa kitu kimoja, mmekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu mtashare, hata ubisha hata ukataa, itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mwingine ndio maana watu wanasema, kuna mtu anasema nikitaka kuolewa au kuoa nitakwenda kwanza nichunguze kwao na yule binti wakoje, achana na kwao, kuna wengine huyajui. Yaani haya naangalia ya nje tu, labda upate mtu anaweza kukupa historia ya ule ukoo walivyoanza wakaenda. Sasa kumpata sijajua, labda ubahatishe mzee wa ule ukoo hajakujua, alafu muhoji. Alafu sasa ukimpekua bata utamla. Yaani kuku ukikuta yuko pale msalani anakula wale funza msalani, unaweza kusema Mungu wangu, hii si kuku tena. Amen. Kwa hiyo hakuna ukoo usio na matatizo, ila wewe anzia pale, tengeneza ukoo wako, tengeneza familia iliyokaa vizuri, tengua vile vitu, vunja vile vitu, jitoe sana kwa Mungu, nenda kwa Mungu wako, mtumikie Mungu sana, omba sana, toa senti kanisani, utavunja hizo madhabahu, na kuanzia pale familia yako itapona na itaishi vizuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.